Maana yake ni kwamba huo salama amekwenda kupewa baada ya kujiunga. Kwani usalama wa taifa unaanzia wapi? Wanaangalia akili yako, wewe unaweza kuibomoa Chadema, unapewa tit for tat. Na ndio maana alipewa mission, akapewa kwenda nje, kwenda kwa balozi. Sasa jiulize, Dr. Slaa ambaye sio mwana Chadema, hii nguvu yote anayotumia ya kumwombea Lissu kura, kwa nini Lissu asije akashtuka kwamba sasa hivi CCM wananiendesha kuingia Chadema ili kwenda kutimiza mambo yao? Nikizungumza kama mwanachama wa Chadema na nikizungumza kama Mr. Mungure ambaye ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Arusha, uchaguzi wetu ambao ni wa kitaifa wa tarehe 21 Januari hii 2025 ni uchaguzi wa kihistoria na ni uchaguzi ambao unafuatiliwa na nchi mbalimbali za Kiafrika na hata duniani, kwa sababu Chadema ni chama kikuu cha upinzani. Sasa mimi maoni yangu ambayo ninaweza nikayasema baada ya kuangalia wajumbe wote na mikoa mingine yote katika nchi yetu, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kwenda kushinda kwa kishindo. Freeman Mbowe ni aina ya kiongozi ambaye Mungu amempa utawala, amempa kuongoza watu, amemuumbia upendo, amemuumbia kujali. Kwa hiyo mimi ninavyozungumza na wenye viti wenzangu, ninavyozungumza pia na wenye viti wa kanda mbalimbali, ninavyozungumza na hata viongozi wa chini kabisa wa majimbo mbalimbali na wilaya, na ifahamike kwamba nimekuwa kiongozi mwandamizi wa hiki chama muda mrefu, nikiwa mimi ni mwenyekiti wa hiki chama na nidhamu yao naiona hivi. Hivi mimi nidhamu yangu sinaweza ikawa ni mbaya zaidi, nani ataionya? Na ndio maana mimi nina wasiwasi kwamba ukiona makamu mwenyekiti wa hiki chama kwa miaka hii yote mitano, mtu kama Lissu, migogoro inatokea. Kuna siku mmeshamuona anasuluhisha migogoro Arusha nyie? Yeye ndiye mwenyekiti wa kamati ya maadili. Kuna siku mmemwona Mbeya anasuluhisha migogoro? Yeye ni kwamba atafika kwenye mkutano wa hadhara aseme hapa kuna rushwa. Haya, tupe basi anayetoa rushwa. Nani ameshikwa na shilingi 10? Nani? Hayupo. Ushauri wangu ni kwamba Lissu kwanza aache kuongozwa na mtu aliyekwenda CCM. Lissu achana na Peter Msigwa. Msigwa yuko kule anatumika na watu wa Chama cha Mapinduzi kuvuruga chama kumpitia Lissu. We jiulize, hivi mtu wa CCM anatekeje mtu wa Chadema ashinde? Jiulize huyu Maria Sarungi ambaye kila siku anamnanga Freeman. Yeye Maria Sarungi hana hata kadi ya Chadema. Ukienda ukimtafuta huyu sijui nani, hana kadi yote ya Chadema. Kwa nini Dr. Slaa ameamua kwenda kuungana? Na nirudi hapo kwa Dr. Slaa. Na mimi namwambia kwa sababu bahati nzuri nimetokea Arusha. Na alishakuwa katibu mkuu wa chama akaondoka. Dr. Slaa. Dr. Slaa si Chadema sio wajinga. Hata juzi tumekuona unaongea na watu wa Tanga kabisa kwa kutumia simu na kudanganya. We Dr. Slaa ni usalama wa taifa. Na ukitaka kujua ni usalama wa taifa, Dr. Slaa alituacha kwenye uchaguzi mkuu 2015 tukiwa na Mheshimiwa Lowassa, akakimbilia kule Ikulu, akaenda kunywa chai. Magufuli akamwambia tulia, akaanza kuomba kura za CCM. Kilichotokea kwa Dr. Slaa, amepelekwa Canada, akapelekwa Denmark kwenda kuwa balozi wa Chama cha Mapinduzi. Na Mungu akamjibu, akaenda na mke wake ambaye anaitwa Josephine Mshumbuzi. Wazungu akamnyang'anya mke, akarudi hapa nyumbani. Kwa hiyo Mungu alimjibu huko huko, amerudi hapa ni bachelor. Badala ya kuendelea kutafuta mke wa kumliwaza, anaendelea kuhangaika na Chadema. Slaa hajawahi kupewa kadi ya Chadema hapa kwetu. Jiulize, usalama wa taifa ambaye hajarudi kwetu ametoka wapi? Anatumia nguvu kubwa kumpigania Lissu.
Kama ni usalama wa taifa, manake kwa nini amekuwa katibu wa chama kama amekuwa usalama?
Anayemtuma nani? Alikuwa katibu wa chama alikuwa katibu wetu wa chama kabla hajaondoka.
Nafasi ya kugombea urais.
Na wakati huo ifahamike kipindi hicho alikuwa hajachukuliwa. Alivyokwenda CCM akapewa mission. Maana yake ni kwamba huo salama amekwenda kupewa baada ya kujiunga. Kwani usalama wa taifa unaanzia wapi? Wanaangalia akili yako, wewe unaweza kuibomoa Chadema, unapewa tit for tat. Na ndio maana alipewa mission, akapewa kwenda nje, kwenda kwa balozi. Sasa jiulize, Dr. Slaa ambaye sio mwana Chadema, hii nguvu yote anayotumia ya kumwombea Lissu kura, kwa nini Lissu asije akashtuka kwamba sasa hivi CCM wananiendesha kuingia Chadema ili kwenda kutimiza mambo yao? Haya mabadiliko ya Chadema ndio hayo ambayo sasa, kwa mfano mimi ni mwenyekiti wa mkoa, ndio nasema uongo. Mimi hapa ni mwenyekiti wa Chadema, nimeshinda tena kwa kura nyingi. Huyu Chuma ni katibu wa Arusha mjini, ameshinda tena kwa kura nyingi. Hayo si mabadiliko? Haya, Mheshimiwa Freeman Mbowe ambaye ametufikisha hapa tuliko, Ambaye ametufikisha hapa tuliko, analeta sera mpya. Tumekwenda, tumekuwa na chama ambacho tuna kadi za kidijitali, tumekuwa na chama ambacho kimefika kila mahali, tunafanya vikao vyetu dunia nzima, tunaamika kila, hayo sio mabadiliko. Na niwaambieni, sisi ni chama cha upinzani na tuna mission. Mission yetu ni kushika dola. Hiyo mission tumeshakuwa nayo? Hatujawa nayo bado. Ndio maana tunasema hivi, tunamhitaji Mheshimiwa Freeman Mbowe kuliko kipindi kilichopita. Na mimi nataka kurudia tena kitu kingine ambacho ninyi waandishi wa habari hamkijui. Freeman Mbowe kama ni watu ambao wanagombea urais kwa sasa hivi waliopo, Freeman Mbowe ndiye namba 1. Namba 2 hakuna. Yaani hata kutafuta namba 2 pale ambaye anatakiwa amfuate hayupo kwenye hao mawazo ya utawala. Yaani ndani, yani kwenye uchaguzi wa tarehe 21. Freeman Mbowe ni namba 1. Namba 2 hakuna. Yaani ukifikiria kwenye mawazo yako nani anatakiwa awe namba 2 haukuoni. Namba 3 hayupo kabisa. Na namba 3 angeweza akawepo. Tungeweza kwa sababu namba 2 hamna. Tungeweza tukampa Mheshimiwa Godbless Lema. Tungeweza tukampa akawa, yani angegombea tungesema ndiye angeshika namba 3. Ni kwa nini tunasema Mheshimiwa Godbless Lema angeweza akawa namba 3? Kwa sababu ya fakta ambazo tunazijua. Na nielewa mheshimiwa. Na tukisema namba 4 anakuja Lissu. Hao wengine wanaogombea hao tuwaweke, ni watu wameenda kutangaza majina. Lissu kati ya watu wanaogombea pale yuko namba 4. Uwezo wake wa kusimamia vikao haupo. Na ukitaka kujua haupo, ndio maana mtu anashuka airport pale pale anaanza kupiga chama chake. Huyo mtu tunakuwa na wasiwasi naye wa kutosha na kuliko unavyofikiri. Ili chama chetu kiendelee kuwa na nidhamu ile ya awali, namuomba sana Mheshimiwa Freeman Mbowe, kwa sababu ya wema wake na uwezo wake, wajumbe wanavyokwenda kumuindozi, kwa sababu yule haendi kuchaguliwa, tunakwenda kumuindozi kuendelea, bado afikirie huyu bwana kwenye wajumbe wa kamati kuu. Tusimwachie nani Mheshimiwa Lissu akawe mkunja ngumi, hapana. Ana zile nafasi za kuteua wajumbe wa kamati kuu. Bado tutamshauri kwa sababu tunamhitaji bado huyu bwana kwenye engo fulani, zile engo tutaomba kwenye zile engo amchague aende kuwa mjumbe wa kamati kuu. Na Mheshimiwa Freeman Mbowe ni mvumilivu, amemvumilia muda wote akimtukana, anaweza kuendelea kumvumilia ili na sisi tukikutana na Mheshimiwa Lissu tumjenge, tumwambie Mheshimiwa Lissu hapo ulikuwa unakosea, twende hivi, twende hivi, twende hivi. Mwisho kabisa niombe kura kwa Mheshimiwa Ezekiel Wenje kwenda kumsaidia mwenyekiti Freeman kwenye swala la makamu mwenyekiti wa hiki chama taifa. Kwa sababu hayo ni maoni yangu na mmeniuliza kama akishinda kutakuwa, yani hivi sisi tunaunganishwa kwa mujibu wa katiba yetu. Hii katiba inanilazimisha kuongea na Lissu, hii katiba inanilazimisha kuongea na Mbowe, hii katiba inanilazimisha kuongea na Heche, hii katiba inanilazimisha kuongea na Wenje. Ina maana akatokea kwamba ametangazwa ameshinda, mimi kama msaidizi wake nitamwambia umeshinda hiki kiti, lakini tuna wasiwasi kwamba hiki chama unaenda kukidondosha na kitapotea. Hilo tutamwambia.